Leo ni siku ya mito ulimwenguni, na ningependa niguse kwamba wito wa kwanza ni ule wa kuwa binadamu. Na kama mtu hajafahamu umuhimu wa kuwa binadamu na kwamba kuwa binadamu tumeitwa, na mwalika achukue Biblia yake, kitabu kile cha kwanza, na afungue tu moja kwa moja, aangalie sura ya kwanza. Anaweza kusoma hapa, naomba nikapasome kwa kifupi kabisa. Mungu alimuumba mwanadamu, ni siku ile ya sita akamuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa sisi wito wetu wa kwanza ni ubinadamu. Ubinadamu. Tunaweza kupiga kelele toka asubuhi mpaka jioni kama hakuna utu ndani yetu, kama hakuna ubinadamu ndani yetu, kwa kweli tunamkosea Kristo aliye mtu kweli, neno wa Mungu aliyetwaa mwili akakaa kwetu. Yeye ndiye anayetuonesha namna ya kuwa mtu, na Kristo ni mtu kweli. Utu, tunu za kiutu, tumeumbwa kwa sura na mfano wake, heshima, kuheshimiana. Awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe ni jitu, awe ni askofu na kofia zake tano, awe ni padre na kanzu zake, awe ni mtawa na shela zake, awe ni baba na tai zake 20, au mama sijui na vitu gani. La msingi ni kuheshimu uto, wito ulimwenguni kote. Ninatangaza kwa siku ya leo, kama ninaruhusiwa na Roho Mtakatifu ananiruhusu nitangaze, natangaza kwamba yeye aliye mtu kweli anataka sisi kwa kuenzi miito tuwe watu wanaopenda wengine, wanaowaheshimu watu, watu ambao wako tayari kuheshimiana. Ukiona mtoto mdogo unamheshimu, ukiona mtu mzima unamheshimu. Huo ni mwito mtakatifu. Tuone mtu wa dini mbalimbali, mtu wa itikadi tofauti na wewe, mtu ambaye kabisa wala humfahamu, lakini akitembea na miguu yake haidhuru ni mikubwa kama makasia, si neno, pua yake iwe iko hivi au nini, potere apote. Ukikuta mtu yuko pale anapita tumbo mpaka kule, na mwingine mwembamba ajabu. Tuangalie wito wa kwanza ni wito wa ubinadamu, kuwa mtu na kuheshimu utu. Leo ni siku ya mito. Niacheni niseme kile ambacho nimeonja kwa furaha ya kuwa mtu, furaha ya kuheshimiana, furaha ya kuishi kwa pamoja jinsi ilivyo vema na vizuri, ndugu kuishi pamoja kwa umoja.